Leo nimewaletea simulizi inayoitwa Nilioa Bila Kuchunguza. Mtunzi ni Alex Kalinga. Jua la jioni lilikuwa linatua taratibu juu ya jiji la Dar es Salaam, likisambaza mwanga wa dhahabu uliokuwa unagusa majengo marefu na kupenya kwenye mabanda ya walalahoi. Katika kona ya mtaa wa Uhuru, ndani ya duka dogo la vifaa vya umeme, alikuwepo kijana mmoja mwenye uso wa matumaini na macho ya ndoto. Vivan. Vivan hakuwa kijana wa kawaida. Alikuwa na akili nyingi, tabasamu la upole na moyo uliojaa ndoto zisizoisha. Alizaliwa kwenye kijiji kidogo cha Mbinga, lakini maisha magumu na kiu ya mafanikio vilimvuta mjini kama chuma inavyovutwa na sumaki. Alikuwa fundi stadi wa vifaa vya umeme kuanzia simu hadi friji. Hakuwahi kupewa nafasi kusoma sana, lakini akili yake ya haraka na mikono ya dhahabu vilimfanya ajulikane mtaani. Wateja wake walimpenda, majirani walimwamini, lakini ndani ya moyo wake kulikuwepo na tatizo moja kubwa: upweke. Alitaka mtu wa kuzungumza naye usiku, mtu wa kumsubiri nyumbani, mtu wa kuaminiwa, mwanamke wa ndoto zake.
Ilikuwa ni siku ya Ijumaa jioni alipomwona kwa mara ya kwanza. Alikuwa anapita nje ya duka lake, amevaa gauni jeupe lililotiririka kama maji ya chemchemi. Nywele zake zilikuwa zimening'inia hadi mgongoni. Macho yake makubwa yalimtazama kwa sekunde mbili tu, lakini kwa Vivan zilikuwa sekunde za milele. "Samahani dada, umepotea au unatafuta huduma?" Aliuliza kwa sauti ya taratibu, huku moyo ukimdunda kama ngoma ya asili. Yule binti alicheka kidogo. Sauti yake ilikuwa nyororo kama upepo wa baharini. "La hasha," alisema. "Nilikuwa naputa tu, lakini naona hapa ni sehemu nzuri ya kupata betri ya laptop. Unazo?" "Ndiyo, ingia tafadhali," alisema Vivan akifungua mlango. Ndani ya dakika 10 walikuwa wamezungumza zaidi ya betri. Majina yalibadilishwa. Yeye aliitwa Neema, mzaliwa wa Mbeya, lakini alikulia Morogoro kabla ya kuhamia Dar es Salaam kwa kazi. Alikuwa mtulivu, mwenye heshima na macho yake yalibeba huzuni ya aina fulani ambayo Vivan hakuweza kuieleza mara moja. Siku hiyo Vivan alijua maisha yake yalikuwa yameanza kubadilika. Kwa wiki kadhaa zilizofuata, Neema alizidi kuja dukani. Walianza kula chakula cha pamoja, kisha matembezi mafupi usiku. Maongezi yao yaligusa kila kitu: ndoto, hofu, maisha na hata maumivu ya zamani. Vivan alimpenda Neema kwa dhati. Alimuona kuwa tofauti. Hakuwa kama mabinti wa mjini waliokuwa wakitamani pesa tu. Neema alikuwa wa kipekee na alionekana kama mtu aliyetumwa kwa ajili yake.
Mwezi mmoja baadaye, Vivan alifanya uamuzi wa ujasiri. Alimwambia Neema, "Nataka kuwa nawe si kwa muda mfupi, bali milele. Niko tayari kwa kila kitu. Ikiwa utanikubali, nitakuoa Neema." Neema alinyamaza kwa muda mrefu kabla ya kuzungumza kwa sauti ya msonyo. "Kuna vitu hujavijua kuhusu mimi, kuhusu familia yangu, lakini moyo wangu unataka kuwa na wewe Vivan." Alikubali. Ndoa yao ilifanyika kimya kimya, harusi ya watu wachache, lakini yenye furaha isiyosemwa. Vivan alikuwa na furaha ambayo hakuwahi kuihisi kabla. Neema alionekana kuwa zaidi ya mke, alikuwa rafiki, mshauri na mwanga katika giza lake. Miezi mitatu baadaye, Neema alileta pendekezo. "Ningependa uende kunitambulisha kwa familia yangu kijijini. Wamenisubiri kwa miaka mingi, wanataka kukuona mme wangu." Vivan hakuwa na shaka. Alifurahi. Hatimaye angemjua mama mkwe, baba mkwe, ndugu zake Neema. Alianza hata kuwazia watoto, maisha mapya kijijini, angalau kwa muda mfupi. Alipanga safari kwa moyo wa furaha, akiwa hajui kuwa alikuwa anajiandaa kwenda katika kijiji kisichoandikwa kwenye ramani, kijiji kilichojaa giza na familia isiyo na mioyo ya kibinadamu.
Kulikuwa na kimya kisichokuwa cha kawaida alfajiri hiyo waliposafiri. Dar es Salaam ilikuwa imelala bado, mitaa ikiwa tulivu, taa za barabarani zikiwa zimenyauka kwa mwangaza wa asubuhi.
Neema alivalia khanga ya kijani na blazia jeupe. Uso wake ulikuwa mtulivu, labda sana tulivu kupita kiasi. Vivan alihisi baridi ya ajabu mgongoni mwake alipomshika mkono. Hakusema chochote. Safari ya kuelekea kijijini haikuwa ndefu sana, kama masaa 6 kwa basi dogo, halafu bodaboda kwa kilomita chache. Lakini njia yenyewe ilikuwa ya ajabu. Walipofika Mbeya, walichukua bodaboda kuelekea eneo lililoitwa Kisanda, kijiji ambacho Vivan hakuwahi kusikia hata mara moja. Hakikuwemo kwenye ramani ya Google. Hata madereva walionekana kukisikia kwa jina tu, lakini si wengi waliowahi kufika. Walimkuta mzee mmoja aliyekubali kuwapeleka kwa pesa nyingi kidogo. "Huku mnakoenda ni pazuri kwa waliozaliwa humo," mzee huyo alisema huku akiweka mkono juu ya roho. "Lakini kwa wageni ni lazima moyo uwe mweupe kama pamba." Vivan alicheka akidhani ni mzaha wa mzee wa kijijini. Neema alimtazama tu, hakusema chochote. Walipoanza kuingia porini, anga lilianza kubadilika. Mawingu mazito yaliingia ghafla, kama jioni inavyoingia bila hodi. Barabara ilikuwa nyembamba, imezungukwa na miti mirefu yenye majani meusi yasiyotikiswa na upepo. Hapakuwa na ndege, hapakuwa na sauti yoyote. Ni kama dunia ilishika pumzi kwa hofu. "Neema, uko sawa kweli?" Vivan aliuliza. Neema alitabasamu, lakini macho yake yalikuwa mbali sana. "Ni kawaida," alisema, "ukifika Kisanda mara ya kwanza, kila mtu huhisi mabadiliko."
Waliingia kijijini saa 11 jioni. Jua lilikuwa bado juu, lakini kijiji kilikuwa kimya sana. Nyumba nyingi zilijengwa kwa udongo mwekundu, paa za nyasi, na kila nyumba ilikuwa na vigae vyeusi vilivyowekwa juu ya milango kama alama za kale. Watoto hawakucheza. Wazee walikuwa wamekaa kwenye vilinge wakitazama kwa macho yasiyopepesa. Walimwangalia Vivan kama mnyama wa ajabu, si binadamu wa kawaida. Mama wa Neema alitokea mlangoni, mzee aliyekuwa na macho mekundu mekundu. Alimkumbatia binti yake taratibu, kisha akamgeukia Vivani. "Karibu mgeni wetu, mwana wa mbali. Mwana wa mbali, kwa nini si tu mkwe wetu au mume wa binti yangu?" Maneno hayo yaliingia moyoni mwa Vivan kama sindano ya baridi. Usiku wa kwanza. Usiku wao wa kwanza kijijini haukuwa na raha. Vivan alilala kwenye chumba kimoja na Neema, lakini saa 7 usiku aliamka kwa hofu. Kulikuwa na sauti ya kucheka kwa sauti ndogo kama ya mtoto mdogo, lakini si kawaida. Kicheko kilitoka mlangoni. Alipotoka kitandani na kufungua, hakukuwa na mtu, ila chini ya mlango kulikuwa na alama ya mkono uliopakwa damu. Alirudi ndani kwa wasiwasi, akamwamsha Neema, lakini Neema alimtazama tu, akasema, "Hawajakukaribisha bado. Ukikaribishwa hawatahitaji kukuogopesha." Vivan alitetemeka. "Neema, nani? Nani hawajanikaribisha?" Lakini Neema hakujibu. Aligeuka upande mwingine na kulala tena. Asubuhi walifunga safari kuelekea kwenye shamba la familia ya Neema. Wakati wanapita katikati ya kijiji, walikutana na kundi la wazee. Wote walivaa kaniki, walikuwa kimya, ila mmoja aliinua mkono na kusema kwa sauti ya kina, "Mwezi upo karibu kujaa. Sadaka inahitaji moyo safi na mwili usio na doa." Vivan alicheka kwa huzuni. Alijaribu kuficha hofu yake kwa Neema, lakini sasa moyo wake ulikuwa umejaa wasiwasi. Alikuwa na juta, alikuwa na mashaka. Kitu hakikuwa sawa. Kijiji cha Kisanda hakikuwa kawaida, na yeye Vivan alikuwa mgeni asiyeelewa kwamba sasa alikuwa ameingia kwenye uwanja wa maangamizi, uwanja wa wachawi. Asubuhi hiyo ya pili, Vivan aliamka mapema akiwa na maumivu ya kichwa. Ndani ya chumba, hewa ilikuwa nzito kama mvuke wa maziwa yaliyochemka kupita kiasi. Neema alikuwa amelala bado, uso wake ukiwa mtulivu.
au kama sanamu. Alitoka nje kupunga hewa. Nje ya nyumba kulikuwa na watu wachache waliokuwa wamepiga magoti kwenye ardhi kavu, wakinong'ona maneno ambayo Vivan hakuweza kuyaelewa. Walizunguka mti mmoja mkubwa uliokuwa katikati ya kijiji, mti wa mikeka wenye matawi yaliyozunguka kama nyoka na mizizi iliyoibuka juu ya ardhi kama vidole vya mizoga. Vivan alisimama mbali kidogo akiwatazama, kisha mmoja wa wazee wa kijiji alimtazama moja kwa moja. Hakusema chochote, lakini macho yake yalionekana kumshambulia Vivan kwa nguvu isiyo ya kawaida. Alirudi ndani kwa kasi. Mazungumzo yasiyo na majibu. Baadaye mchana waliketi kula chakula cha pamoja na familia ya Neema. Kulikuwa na mlo mzito wa ugali na nyama ya pori, lakini kila mtu alikula kimya. Hakukuwa na vicheko vya familia wala mazungumzo ya kawaida. Vivan alijaribu kuanzisha gumzo. Baba yako yuko wapi, Neema? Mama Neema alimtazama kwa sekunde kadhaa kabla hajajibu. Waliomfuata walimchukua. Nani waliomfuata? Wanaoleta usawa kati ya maisha na vifo. Jibu hilo lilimgandisha Vivan kama barafu. Neema alitabasamu tu kwa upole. Vivan alimnong'oneza, usijaribu kuelewa yote kwa haraka, kila kitu kitakaa sawa. Lakini hakukuwa na hakika katika maneno yake. Kulikuwa na kivuli moyoni mwake, kivuli ambacho Vivan hakuwahi kukichiona kabla. Usiku wa pili ulikuwa mbaya zaidi. Muda wa saa 7 usiku alisikia sauti ya miguu ya watu wakizunguka nje ya chumba chao, polepole sana kama walikuwa wakimzunguka. Wakati alipogeuka kumwamsha Neema, hakuwapo. Alinyanyuka kwa tahadhari, alifungua mlango kidogo na kutazama nje. Kwa mbali karibu na mti wa mikeka kulikuwa na mkutano wa watu waliovaa vinyago vyeusi wakizunguka moto. Waliimba maneno ambayo hayakuwa ya Kiswahili wala lugha yoyote ya kawaida. Ilikuwa sauti ya kale kama milio ya dunia yenyewe ikilia kwa huzuni. Na katikati ya duara hilo alikuwa Neema. Alikuwa amevaa kaniki, uso wake umechorwa kwa rangi nyeusi na nyekundu. Alikuwa amejiinamia huku wazee wakimzunguka wakimtawanyia unga mweupe na utoa moshi. Vivan alipiga kelele, "Neema!" Lakini hakuna aliyegeuka. Kama hakuwapo, kama alikuwa kivuli tu. Alifunga mlango kwa kasi, alipiga mgongo kwenye ukuta, akashika kifua chake kilichodunda kupita kawaida. Kabla ya alfajiri, siri iliyoandikwa ukutani. Akiwa bado hajaamini kilichotokea, alijilazimisha kulala kwenye kochi la udongo, lakini kabla macho hayajafumba kabisa, aliona kitu. Maandishi kwenye ukuta wa chumba yalikuwa yamechorwa kwa mkaa mweusi. Kila mtu stuha kuwa mtume wa Neema. Aliposogea karibu kuyasoma tena, maandishi yale yalipotea polepole kama vumbi lililopulizwa na upepo. Asubuhi ya maamuzi. Neema alirudi asubuhi kana kwamba hakutoka usiku. Alikuta Vivan ameketi mlangoni, macho mekundu kwa kukosa usingizi. "Ulikuwa wapi?" aliuliza kwa sauti ya hasira na hofu. Neema alikaa kimya kwa muda mrefu. "Vivan, na kuomba tuamini. Si kila kitu kinaelezeka kwa lugha unayoijua. Wapo waliokuja kabla yako, wapo waliobaki, lakini wewe ni tofauti." "Tofauti vipi? Kwa sababu mimi ndiye kafara?" Neema alitikisa kichwa, macho yake yakianza kujaa machozi. Alimshika mkono wake na kusema, "Kama kungekuwa na njia ya kukuokoa, ningeichukua. Lakini kuna muda mapenzi hayawezi kushinda mila za damu." Machozi ya Vivan yalianza kumtoka bila kujizuia.
Vivan alijua asubuhi hiyo kwa kila chembe ya mwili wake kwamba lazima aondoke. Alikuwa amevuka mstari wa kati ya uhalisia na ndoto ya giza, na alihisi kwa mara ya kwanza ndani kabisa kwamba mapenzi yaliyohisi kwa Neema yalikuwa kivuli cha kitu kingine, kitu kilichomleta Kisanda kwa makusudi ya kale kuliko miaka. Alitazama uso wa Neema kwa mara ya mwisho alipokuwa akijifunga ushungi wake wa asubuhi. Alionekana mrembo, mtulivu, lakini sasa mrembo wake ulikuwa kama ua linalomea kwenye kaburi.
Uzuri wenye sumu. Naenda kutembea, nataka kupumua nje ya kijiji kidogo, Vivan alisema. Neema hakumzuia. Alimtazama kwa macho yaliyokuwa yamekufa ndani. Alisema tu, usisahau, kuna njia moja tu ya kutoka Kisanda, ni ile unayoingia nayo. Lakini alijua haikuwa kweli. Alijua sasa hakukuwa na kutoka. Vivan alitembea mpaka pembezoni mwa kijiji, alipokumbuka barabara ya udongo aliyoingilia pamoja na yule mzee wa bodaboda, lakini sasa barabara haikuwepo tena. Ilikuwa imejificha, imefungwa. Badala yake kulikuwa na kichaka kigumu, miba na miti mirefu yenye magamba meusi. Vivan alijaribu kupenya kwa nguvu, akikatwa na miba, lakini kila hatua aliyopiga alijikuta anarudi mahali alipoanzia. Ni kama ardhi ilikuwa inamrudisha kwa hila. Alikuwa anakimbia kwenye duara la ajabu. Alijaribu kupanda juu ya kichuguu ili apate mtazamo wa juu, lakini hata alipofika juu, kile kijiji kilichoonekana chini hakikuwa Kisanda tena. Kilikuwa kijiji kingine, au labda picha ya kijiji kwenye ndoto ya jinamizi. Hofu ikamvaa mwilini. Akasikia sauti nyuma yake. Kuna wengine waliwahi kujaribu, kijana. Mzee wa kivuli. Mzee mmoja aliyekuwa amevaa ngozi ya mbuzi alijitokeza kutoka kichakani. Alikuwa na macho yaliyokuwa na gamba jeusi, kama hakuona tena, lakini alikuwa anaona zaidi ya macho. Unaitwa Vivan, sivyo? Wewe ni wa mwisho. Wa mwisho wa nini? Tafadhali nieleze, Vivan alilia kwa sauti, macho yakiwa mekundu kwa hasira na hofu. Kila baada ya miaka 7, kijiji kinahitaji damu safi. Si damu ya mnyama, bali ya binadamu ambaye hajawahi kuvunja kiapo, hajawahi kula nyama ya mtu, hajawahi kuona giza moyoni. Na kwa bahati mbaya, wewe ulivutwa kama kipepeo kwenye taa. Neema ni taa hiyo. Vivan alitetemeka. Kila kitu kilianza kuingia akilini. Mikutano ya ajabu, macho ya mama yake Neema, sauti usiku, alama ukutani. Nilijaribu kutoroka miaka mingi iliyopita, mzee huyo aliongeza, lakini sasa mimi si tena mtu. Mimi ni kivuli tu kilichobaki kuonya wengine, lakini hakuna anayesikia hadi ni kuchelewa. Mzee huyo akageuka na kutoweka kwenye vichaka bila kuacha nyao. Kufungwa kwa hatma. Vivan alirudi kijijini jioni ile. Alikuwa amechoka, jeraha miguuni, uso umejaa mavumbi na macho yaliyojaa ukweli mchungu. Neema alimkuta akiwa ameketi kwenye ua, akiangalia moto mdogo uliokuwa unawaka polepole. Sasa unaelewa? Alimuuliza kwa upole. Ndiyo, lakini bado sikubali, alijibu kwa sauti iliyovunjika. Waliokubali walikufa haraka. Waliokataa waliteseka muda mrefu kabla ya mwisho wao. Neema aliketi karibu naye. Kwa mara ya kwanza aliangalia uso wake kwa huzuni halisi. Nilikupenda na bado nakupenda, lakini kijiji hiki hakijawahi kuruhusu mapenzi kushinda mila zake, na mimi ni mmoja wao sasa. Basi niue mwenyewe, Vivan alisema kwa ukali. Neema alitabasamu kwa uchungu. Hilo haliruhusiwi. Watakuja usiku wa mwisho, mwezi utakapokamilika, na wewe utageuka kuwa lango la maisha mapya kwao.
Usiku huo Vivan hakulala. Alikaa kwenye kona ya chumba chao akimtazama Neema aliyelala kama mtu asiye na hatia, kama mtu asiyehusika na ndoto mbaya zilizokuwa zinamkaba. Lakini usingizi ulimshinda, na ndipo ndoto ilipoanza. Alijikuta amesimama katikati ya uwanja mwekundu uliojaa moshi. Hakukuwa na anga, hakukuwa na dunia, ni kama alizungukwa na pumzi ya moto wa kuzimu. Na kutoka ardhini alisikia sauti, "Vivan, hauko peke yako." Sauti hiyo haikuwa ya kiume wala ya kike, ilikuwa kama roho ya watu wengi waliopotea wakizungumza kwa pamoja. Nasi tulikuja kama wewe, kwa upendo, tukapewa chai ya moto, tukapewa tabasamu, tukapewa ahadi, lakini tukalala na kuamka bila nafsi. Kuna njia ya kuondoka Vivan, lakini ni lazima utoe roho ya mwingine mahali pako. Vivan alitetemeka. Nani? Nani nimpoteze? Chagua maisha yako au ya mwingine. Kifo hakina huruma, lakini kijiji hiki kimejaa chaguo. Ndoto hiyo ilikatika kwa sauti ya mlango kufunguliwa ghafla. Alipoamka hakukuwa na mtu mlangoni, lakini palikuwa na kitu pale chini, mfuko mweusi wenye harufu kali ya moto na damu. Ndani yake kulikuwa na kisu cha shaba kimeandikwa kwa lugha asiyoijua. Asubuhi hiyo alienda mbali zaidi ya kijiji. Alikaa kando ya mto wa Shingo ya Simba, mto mwekundu uliokuwa na maji ya shaka. Akiwa amekalia jiwe kubwa, binti mmoja alimtokea. Alikuwa mdogo kama miaka 11. Uso wake ulikuwa umechoka, lakini macho yake yalikuwa na hekima ya miaka mingi. "Mimi ni Bahati," alisema. "Nilikuwa mchumba wa yule kijana aliyekuja kabla yako. Alikataa kutoa sadaka, akawa yeye mwenyewe sadaka. Wewe unaweza kutoka, lakini itakugharimu." "Ndiyo, najua," Vivan alisema polepole. "Na sijui kama nina nguvu ya kuua." Bahati alimsogelea, akashika mkono wake. "Kuna wengine ambao tayari ni roho tu. Unaweza kutumia moja yao, lakini roho hiyo itakulinda hadi ufe. Utakuwa na mzigo wa mtu uliyemwokoa. Basi niambie jinsi ya kufanya hivyo," Vivan alisema kwa sauti ya huzuni. Siku hiyo ilipita kama hewa. Wakati usiku uliposhuka, kijiji kilikusanyika kwenye mduara wa moto. Wazee wa Kaniki, Neema akiwa katikati yao na Vivan akiwa amevaa vazi jeupe la mwisho, nguo ya kafara. Moto mkubwa ulizidi kuwaka. Giza lilizidi kushika dunia. Ngoma ilianza kupigwa taratibu, lakini si kwa mikono ya wanadamu. Ilikuwa ngoma ya mapepo. Mwanamke mmoja alileta kikombe cha damu na kumpa Vivan. "Kunywa ili uende salama." Vivan alikunywa, kila tono likawa kama sindano ya sumu. Akasikia macho yake yakigeuka kuwa ya moto. Dunia ikaanza kuzunguka. Neema alimsogelea, akashika mkono wake. "Samahani, kama ningekuwa huru, ningeenda na wewe, lakini mimi ni mfungwa kama wao." "Hata wafungwa huweza kusaliti minyororo yao," Vivan alisema kwa sauti ndogo. Ndipo alipotoa kisu cha shaba, akamtazama mzee aliyesimama nyuma ya Neema, yule mzee wa kwanza aliyesema, "Mwana wa mbali." Kwa haraka, Vivan alimchoma mzee huyo kwenye kifua na moto wote ulizimika ghafla. Ardhi ikaanza kutetemeka. Wanakijiji walilia, walipiga kelele kwa lugha ya kizamani. Miti ilianza kuungua kwa moto wa ajabu na anga likageuka kuwa jeusi kama mkaa. "Umelivunja agano la damu," mzee mmoja alipiga kelele kabla ya kuanguka chini akiwa majavu. Vivan alishikilia kisu akitetemeka. Hakujua kama amefanya jambo la sahihi au kama alikuwa ametoka jela moja na kuingia jingine. Neema alikuwa amelala chini, macho yake akiwa anatoa machozi ya damu. "Umeniharibu, lakini umejinasua," alisema kwa sauti ya mwisho. Ndipo Bahati alitokea tena akiwa amejaa mwangaza ajabu. "Twende kabla mlango haujafungua."
Siku 3 baada ya kutoka Kisanda, Vivan alifika Dar es Salaam. Alitembea peke yake kutoka kituo cha mabasi cha Ubungo akiwa na mkoba mmoja tu na nguo zile zile alizovaa usiku wa kafara. Alikuwa mchovu, amechafuka, lakini watu walimpisha bila sababu, kama walikuwa wanahisi harufu ya kifo isiyoonekana. Aliingia nyumbani kwake Magomeni. Mlango ulikuwa pale pale ukimsubiri. Kila kitu ndani kilikuwa kama alivyokiacha, lakini hakikuhisi kuwa nyumbani tena. Akakaa kwenye kiti chake cha kochi, akavuta pumzi ndefu. Na hapo ndipo akamsikia tena. Vivan. Sauti ya mtoto. Sauti ya Bahati. Lakini hakukuwa na mtu ndani ya nyumba. Alienda chumbani. Hakukuwa na mtu. Akarudi sebuleni. Sasa kisu cha shaba kilikuwa juu ya meza. Alikumbuka kuwa alikitupa porini alipotoroka Kisanda, lakini sasa kiko pale, safi, kimewaka kama moto wa ndani. Usiku ulipofika, usingizi ulimkimbia. Kila alipofunga macho, alirudi pale, Kisanda. Miti mirefu, ngoma za mapepo, macho mekundu ya wazee wa Kaniki na tabasamu la Neema ambalo sasa liligeuka kuwa la maumivu. Alijaribu kufuta kumbukumbu.
Alijaribu kusahau harufu ya moshi uliotoka ardhini, lakini kila saa ya usiku mlango wa chooni ulifunguka polepole na kivuli kilisimama ukutani, kisichokuwa na sura, kisicho na sauti. Uliniahidi hutaniacha.
Siku 3 mfululizo, kila aliyemkaribia Vivan alihisi baridi. Wenzake kazini walimkwepa. Alipojaribu kupiga picha, sura yake haikutokea. Alipokuwa kwenye benki, mashini ya alama ya kidole iligoma kumtambua. Alikuwa hapa, lakini hakutambulika tena kama mwanadamu kamili. Usiku mmoja aliamka akiwa uchi wa mnyama kando ya bahari ya Kigamboni. Hakujua alivukaje barabara, hakujua kilichomuongoza. Ndipo Bahati alionekana mbele yake, si mtoto tena, sasa akiwa kijana wa miaka 20, amevaa vazi jeusi lenye alama za kifuu. Ulinikomboa kutoka kwao, sasa naishi kupitia wewe. Kila mahali utakapoenda nitakuwepo, sio kama mzigo, bali kama ukumbusho. Usiwe mwema kupita kiasi, Vivan, kwa sababu hata wema huwa na gharama ya damu. Miaka 2 baadaye, Vivan aliacha kazi akahamia sehemu ya mbali, kijiji kidogo pwani. Hakuoa tena, hakurudia kupenda, aliishi kama mtu aliyeona ndani ya shimo la kuzimu na akatoka akiwa na alama isiyofutika. Kisu cha shaba kilikuwa juu ya dari lake kila usiku kikiangaza chumbani kama mwezi wa maangamizi. Na kila mwaka, tarehe ile ile aliyoingia Kisanda kwa mara ya kwanza, sauti ya Bahati ilimjia tena. Usinisahau, kwa sababu ukinisahau, Kisanda kitapata nafasi ya kurudi kupitia kwako. Miaka 5 baadaye, msichana mmoja aliripotiwa kupotea huko Mbeya. Alionekana mara ya mwisho na kijana mmoja aliyedai kuwa anakwenda Kisanda kwa ajili ya harusi. Polisi walipojaribu kufika kijijini, walikuta pori tu. Hakukuwa na nyumba, hakukuwa na watu, hakukuwa na alama yoyote ya maisha. Lakini mzee mmoja aliyeishi karibu na eneo hilo alisema hivi: kila baada ya miaka 5 Kisanda hufunguka tena, huchukua roho nyingine, halafu hufunga milango yake hadi kifo kingine kitakapohitajika. Na watu wa Kisanda hawafi, wanahamia tu ndani ya wengine. Na huu ndiyo mwisho wa simulizi inayoitwa Nilioa bila kuchunguza.